Vita ya maneno, kuna watu ni Najua una ndoto nyingi, najua uko na mengi sana unatamani kuyafanikisha katika kipindi hiki. Wale washikaji ambao suruali zenu sheria inataka ziwe pana alafu mnabana kama Marioo, mpo? Huo wakati utafika tu mwanangu, vumilia.
Kuna maisha, kuna dhambi. Msiogope maisha hata siku moja.
Siwasiki, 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 munasemaje?
96 mwishoni, lakini yuko hapa akiwa kama msanii, sawa eh? Mwaka mmoja miaka miwili iliyopita Marioo alikuwa msanii mdogo mdogo ndo anaanza. Marioo ameandika nyimbo nyingi, sijui kama mwenyewe anapenda kuzungumza hili, lakini ameandika nyimbo kadhaa kabla yeye kuweza kuimba. Nampa Papa ya Gigi, si ndio? Wimbo Pambe ya Christian Bella na nyimbo nyingine ambazo tutazitaja, sawa eh?
Je. Ndio.
Lakini ambacho unapaswa kutazama kwa Marioo pamoja na anayoyaimba, unatakiwa ufahamu kwamba upaswi kukata tamaa kwenye ndoto ambazo unaziendea. Baada ya shule, anajua mwenyewe aliishia form ngapi. Sawa.
Yeah.
Baada ya shule Marioo alienda kuwa fundi makenika, yani alikuwa anatengeneza magari garage, akiwa na miaka 13 wakati huo. Akakaa huko kama fundi mpaka alipoendea kipaji chake, sawa eh? Kwa hivyo popote ulipo wewe ni kipepeo, unaweza kupaa siku moja, haijalishi ni siku gani, ipo siku yako nayo utaweza kuja kutoboa. Tunaamini kwamba Marioo anaenda kuwa kati ya miamba ya muziki nchi hii. Tumwombee kheri, au sio? Marioo, nenda kakae.
Asanteni sana, mimi napenda mafundi wenzangu, inakuwaje? Mimi nawapenda sana jamani.
Ah ah. Ah ah. Ah ah ah. Sikilizeni, kwa sababu Marioo alipambana na ikafika siku yake, na wewe ipo siku yako, au sio?
Hapa, au sio? Nataka useme "It shall soon shine" mara sita haraka haraka, twenzetu.
It shall soon shine, it shall soon shine, it shall soon. Wait, wait, narudia, narudia. It shall soon shine, it shall soon shine.
Bwana, enda zako. Aje mwingine.
Yeah.
It shall soon shine, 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 it shall soon shine.
Shika na hii hapa, mbona unaikataa hii?
Mimi siwashauri msome, lazima ushangae. Mimi nawashauri mfaulu. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Mimi mwalimu alinifundisha, yeye mwenyewe alifaulu kwa njia ya nondo. Kwa hiyo cha msingi ni kufaulu, ila ndo msipige nondo, si ndio? Asanteni.
Mimi cha mwisho cha kuambia, mnanisikia wadogo zangu? Au tulivyokuwa shule tulisoma, lakini tulifanya vitu vingine. Tumekuwa wakubwa, tumejifunza. Mimi nitaongea kitu kimoja. Ukiwa shule tafuta sana connection, sawa? Amini kwenye kusoma, lakini make sure unatengeneza mahusiano mazuri na kila mwanafunzi ambaye yuko hapa.